Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara, kikosi cha usalama barabarani, siku hii ya leo wamefanya zoezi la kukagua magari yanayowapeleka watoto wa shule na kuwarudisha, lakini pia wametoa elimu kwa wamiliki, madereva pamoja na wahudumu wa magari hayo. Faida Online TV tumefika hapa na kuweza kuandalia taarifa nzima, ambapo mgeni rasmi ni kamanda wa polisi mkoa wa Mtwara Nicodemus Katembo. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Mimi naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Nicodemus Katembo. Mimi ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Mtwara. Wiki hii tuna zoezi la ukaguzi wa magari yanayobeba wanafunzi katika mkoa wa Mtwara. Na leo hii tupo katika kituo kikuu cha polisi traffic hapa Mtwara mjini, ambapo magari mbalimbali yamefika hapa. Kama mnavyoona, kuna magari ya shule, kuna wamiliki wa shule pamoja na patrons na matrons. Lengo kuu la ukaguzi huu ni kukagua kuona uzima wa magari ambayo yanabeba watoto wetu kuwapeleka na kuwatoa shuleni. Magari haya yamekaguliwa yote kama yanavyoonekana na wakaguzi wetu wa magari, lakini pia tumetoa elimu kwa wamiliki wa magari haya. Wamiliki wa magari tumewataka kwanza waajiri watu ambao wana sifa za kuendesha magari hayo. Lakini pia tumetoa elimu kwa patrons na matrons. Hawa ni wasimamizi wa watoto hao kwenye magari hayo, kwamba tumewataka waangalie usalama wa watoto kuanzia wanapotoka nyumbani, wanapowachukua pale mpaka shuleni na kurudi. Waangalie kutokana na kwamba siku hizi kuna vitendo vya kulawitiana vinavyotokea kwenye magari hayo ya shule.
Kwa majina naitwa Emilian Kamuhanda, ni mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Polisi, mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mtwara. Kama mlivyoona haya magari, tuko kwenye wiki ya ukaguzi wa magari ya shule au school bus tunaita, na utoaji wa elimu kwa wahudumu, madereva na wamiliki wa haya magari. Tunafanya hili zoezi sasa hivi wakati shule zimefungwa. Lengo ni kwamba tupate muda wa kutosha wa kuyakagua ya magari na kuweza kutoa elimu kwa hawa madereva wanaoendesha haya magari, wamiliki wa haya magari, vile vile na wale wahudumu wale matron au patron wanaokuwa na watoto wanapokuwa wanasafiri, aidha kutoka nyumbani kwenda shuleni au kutoka shule kwenda nyumbani. Hii wiki tunafanya hili zoezi na linafanyika hapa Mtwara mjini, lakini vile vile na wilayani. Tayari tumeshajipanga, kila wilaya mkaguzi wa magari anaenda kufanya zoezi hili la kukagua na kutoa elimu kwa wahusika akiwa pamoja na DTO katika wilaya hizo. Kwa ujumla magari yako vizuri, na ushukuru wamiliki wametambua nafasi yao kwamba ni jukumu lao kuhakikisha kwamba magari yako vizuri.
Mimi naitwa Nasor Mansur Nasor, ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani ya mkoa wetu huu wa Mtwara. Katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu katika maeneo yetu hii wanakuwa salama, tumeweka utaratibu ambao tumekuwa tukiwaita wamiliki wa magari, madereva wa magari haya ya wanafunzi, lakini pia wale mamatron ambao wanakaa na wanafunzi wetu kwa ajili ya kupigana msasa ama ya kupeana elimu na kukumbushana mambo mawili matatu juu ya utaratibu ambao unatakiwa ufanyike pindi wanapokuwa kwenye magari haya. Lakini kingine ambacho nimewakumbusha madereva kwamba wajue wao wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba watoto hawa wanafika majumbani mwao salama au wanatoka majumbani mwao salama na kufika katika shule wakiwa salama. Kwetu tunasema kwamba yule jambazi ambaye amefanya tukio eneo moja, mara nyingi tunakuta anapiga risasi tu moja labda juu, anafanya tukio anaondoka. Lakini wewe dereva ambaye kwa bahati mbaya unakwenda unapata ajali ya gari la namna hii ambayo limebeba wanafunzi si chini ya 29 mpaka 30, inapotokea wamedharurika hawa au wamepata hayo madhara na wengine kufariki, tunasema wewe ni hatari zaidi ya yule jambazi ambaye ametumia silaha na kufanya ile tukio moja katika eneo hilo ambalo amekwenda kufanya.
Kwa majina naitwa Madam Mwanuru Bushiri Mwembe, ni mwakilishi kutoka Salem English Medium. Mafunzo yalijikita katika Faida ya kufanya ukaguzi wa magari wa kubeba watoto. Kwanza tumejua gari linapokuwa linakaguliwa kuna vitu vingi ambavyo inabidi viwe salama ili kulinda usalama wa mtoto na wote ambao watakupo katika ndani ya gari.
Kwa jina naitwa Arafat Musa Ngoyambi, ni dereva katika shirika la Medi. Leo siku ya leo tumekuja hapa kituoni kwa ajili ya ukaguzi wa magari na mafunzo kwa madereva kwa ajili ya ukumbusho pamoja na matroni. Kwa hiyo tunashukuru mafunzo yameenda sawa, yameenda salama. Pia yametujenga katika hali fulani, namna ya kuzitumia sheria za barabarani pamoja huwa tunazijua, ila muda mwingine zinahitaji ukumbusho. Kwa hiyo anatusaidia kwa kiasi kikubwa katika kuwalinda watoto barabarani.
Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.